Mwanafunzi wa mwisho akiwa na alama ya cha. Hamza Yusuf na mkusanyiko wa matokeo ya KCSE sehemu ya kaskazini mashariki mwa nchi.
Watano hawa ni baadhi ya watoto wa kike 19 waliovunja rekodi ya kaskazini mashariki.
From Takaba Girls Secondary School, I have scored a mean grade of A- with 80 points.
Shule hii ipo kwenye mpaka wa Kenya na Somalia, kaunti ya Mandera, na ukosefu wa usalama ambao umewatia hofu walimu wengi hadi kuhama kwa hofu ya usalama haikuwa kikwazo wanafunzi hao kunawiri kwenye matokeo hayo.
Lack of teachers, insecurity, and also harsh climates. But with the prayer, we have done our best as a Takaba Girls Secondary School. With the support of our teachers, our parents, and our fellow students, we have done our best, I must say.
Also, there is harsh climatic condition. I see you can see that the heat is so, and there was lack of shortage of teachers during one of the periods when we were in Form 2.
Katika shule ya upili ya Gadher Mandera Mashariki, kati ya wanafunzi 100, wanafunzi 18 walipata alama ya B+. Sumea Khair anacheza ligi tofauti na alinyakua alama ya A.
Through conducting night preps, giving us exams, exposing us to other competitions around our schools, like our neighboring schools, conducting for us exams and all other stuffs. I'm so happy, alhamdulillah, wallahi.
Challenges which includes perennial water shortage, shortage of textbooks because our school never had even a single supply of ministry supply textbooks.
Kwa mjibu wa mwalimu mkuu Mohamed Abdulkadir Haji, haikuwa rahisi kufanikisha malengo haya ikizingatiwa mazingira na hali duni ya kaskazini mashariki.
Teachers cover the syllabus on time. It also enabled them to have enough time with the learners so that they will be able to do revision also.
Eneo la Garissa, shule ya upili ya Haji Girls, Ijara Boys, Mwangaza, Garissa High School na Al Azhar ni baadhi za shule zilizoandikisha matokeo bora.